Kadhalika kuna baadhi ya wanaume kwa sababu wamekumbwa na fitna ya wanawake, basi anakuwa ni kama zuzu ndani ya nyumba yake, hana kauli, hana neno. Madhambi na maasi na machafu yanafanywa mbele yake, yanafanywa na mkewe, yeye amenyamazia kimya, bali achekacheka tu kwa sababu anampenda. Hub, mapenzi yamemghilibu, akamsahau Allah, akamsahau Mtume, akasahau dini, mpaka maasi yanafanywa mbele yake, anachekacheka tu kwa sababu anampenda mkewe. Tayib, mtu halaumiwi kumpenda mkewe, mtu halaumiwi kumpenda mkewe, wala halaumiwi kupenda wanawake, kwa sababu hiyo ndiyo asili ya wanaume, na huo ndio ukamilifu wa mwanaume. Na huenda kinyume chake ni upungufu na udhaifu, na huenda familia kama kikao, kwa nini hawaoi? Kwa mtu halaumiwi, kwa nini anapenda wanawake? Kwa nini anampenda mkewe? Kwa sababu hiyo ndio asili. Lakini atalaumiwa ikiwa imefikia mahala amekumbwa na fitna za hawa wanawake, akashindwa kujitambua, akili yake ikaruka. Hapa sasa atalaumiwa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, fattaqu dunya wattaqu nisa, iogopeni dunia na uogopeni wanawake. Fa inna awwala fitnati bani Israila kanat fi nisa, kwa hakika fitna ya mwanzo ya Bani Israila ilikuwa kwa wanawake. Alimamu Nawawi rahmatullahi taala alayhi, wakati anasherehesha hadithi hii anasema, wa maanahu tajannabu liftitana biha wa bin nisa wa tadkhulu fi nisai az-zawjat wa ghayruhunna wa aktharuhunna fitnatan az-zawjat. Anasema Alimamu Nawawi, na maana ya hadithi hii, maana yake jiepusheni na kufitinika na hiyo dunia, kadhalika jiepusheni na kufitinika na wanawake. Na wanaingia katika wanawake waliotahadharishwa kwamba msifitinike nao na wala msifitinike na fitina yao, wanaingia wake zenu na wake kando, wanawake kando, kwa maana wale ambao sio wake zenu, wa ghairuhunna, na wengineo wasiokuwa wake zenu, wa aktharuhunna fitnatan, lakini wengi wao, wakubwa wao, wakali wao kwa fitna, azzaujat, ni wake wanaongoza kwa fitini waume zao. Mke ni mtu mmoja hatari sana kama haukuwa makini. Anaweza akakufanya wewe ukagombana na ndugu na jamaa na marafiki, ukashindwa kuwajali wazazi wako, baba na mama, kadhalika ndugu zako kwa ujumla. Ikawa wewe unastereheka, unakula maisha mazuri na mkeo, lakini jamaa zako, baba, mama, ndugu wanaishi kwa njaa na tabu. Mke kakusahaulisha ulikotoka. Mwanamke ni kiumbe hatari kama hukuwa makini. Mwanamke ni kiumbe hatari kama hukuwa makini. Bali mwanamke anaweza akakutoa katika kheri, anaweza akakutoa katika mstari wa sawa, akakufanya uchukie kheri, uwe mvivu katika ibada za sampuli mbalimbali, swala za jamaa, kadhalika katika mutalaa, ikawa wewe huwezi kupitia durusi zako kwa sababu ya mwanamke. Bali mwanamke anaweza akakutoa kabisa katika jambo la talabul ilmi, akakutoa katika njia ya kutafuta elimu, akakwambia mimi naona tunaishi kwa tabu hapa, tunaishi kwa njaa, dhiki, mwanzo mwisho. Mwangalie fulani ana nyumba, ana gari, ana hiki, ana kile, ana duka, ana vitu vizuri. Si ungetoka? Na wewe ungetoka ukaenda ukatafuta maisha miaka 5, 6, 7, 8, 10, ukishapata utarudi. Sasa wewe kama umetekwa na fitina mwanamke, kama akili yako imeshikiliwa na mkeo, basi utaiona kwamba ni rai nzuri sana na utamtii katika hilo. Kumbe unatoka katika njia. Kumbe unatoka katika njia. Haina maana, na mara nyingi maneno haya si tunazungumza mara kwa mara. Tunapozungumza maneno mfano kama haya, hatuna maana kwa kuwa talibu ilmi basi uitelekeze familia yako. Ifikia mahala hujui mtoto wako anakula nini, inafikia mahala hujui kabisa mtoto wako anakula nini wala anavaa nini, hujui mkeo anakula nini wala anavaa nini. Kila unachoomba wewe huna, ukiomba hiki sina, ukiomba kile sina, wewe ni mtu wa sina tu, sina tu, sina tu.
Mpaka mwisho unaitwa mume sina, utakimbiwa na wanawake, ubaki na vitabu vyako, ubaki na Mutammima au Durra. Wao wanafikiri vitabu vinaliwa. Pambana, hakikisha watu wale biidhnillahi tabaraka wa taala, hakikisha watu wavae, hata kama ni talibu ilmi una majukumu, pambana watu wale, lakini huku ukijitahidi usitoke katika njia. Wallahu a'lam.